ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Maudhui yetu ya leo ni ijtanibu saba almuhlikatu, kujiepusha na vitu saba ambazo kwamba zinatupoteza. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa na Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie. Qala, amesema ijtanibu saba almubiqat, tujiepushe na vitu saba ambazo kwamba zinatupoteza. Qalu ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wama hunna, hizo vitu saba ni gani? Qala, Mtume akasema ashirku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihru, na uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, na kuua nafsi ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha illa kwa haki, wa aklu riba, na pia kula riba, wa aklu mala liyatim, na pia kula mali ya watu mayatima, wale ambaye kwamba hawana wazazi, na kula mali yao, hiyo itafanya uingie moto wa Jahannam. Watawalla yaumu zahfi, watawalla yaumu zahfi, na yule ambaye kwamba anageuza mgongo wakati wa vita, wakati wa jihad, ameshafika kwa jihad lakini amegeuza mgongo akarudi nyuma, pia huyo atakuwa mojawapo kuingia motoni. Wa qadhfu lmuhsinatu lmu'minati alghafilati, na kumsema mwanamke ambaye kwamba ni muumini na amejiepusha na zinaa, ukasema amefanya zina ili hali hujaona, pia hiyo itakufanya uingie moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na haya mambo masaba. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر.